Usafi wa mazingira, usafi wa maeneo yetu iwe ni tabia, isiwe tunafanya usafi kwa matukio kama haya na kupiga picha na posti kwenye mitandao. Iwe ni tabia yetu. Ndugu zangu, mitaro hiyo mara nyingine watoto wanacheza pembeni mpira, wote tumekuwa katika mazingira hayo. Sasa mpira wakaingia kwenye mtaro, wakaingia pale kuokota ule mpira, wala hawavai gloves kama nyinyi mlizovaa hapa, wala hawavai boots, wanaingia katika mazingira yale yale. Mule watakutana na vihatarishi vya afya, bakteria na kadhalika, na ndio hapo wanakuwa sasa ni conductors wanachukua na kutuletea majumbani. Wanaweza wakaugua wenyewe na mara nyingine Mungu anawalinda, wanaweza wao wasiugue, lakini wakachukua wakapelekea majumbani. Ndio vipindupindu na kadhalika vinatokea hapa. Kwa hiyo iwe ni tabia yetu kufanya usafi, tuondoshe uchafu wote na zote katika maeneo yetu. Ikiwa ni tabia yetu, hutahitaji kuelekezwa, utaona ni wajibu kuishi katika mazingira safi na salama. Nitoe rai kwa wafanyabiashara, tufanye usafi katika maeneo yetu na zile mita tano tulizoambiwa hapa, lakini zaidi kabisa tuwe na vifaa vya kutunzia uchafu. Itegemea nimepita leo hapa nione pengine kuna ndoo au machuma yale makubwa ya kutunzia takataka, ili makampuni na vikundi vikija wanachukua kwenye eneo ambalo taka zimefanya nini, zimetunzwa. Lakini hapa unaangalia kwa haraka wala huoni mazingira hayo. Lakini tatu, ninataka sana watendaji, wakurugenzi wa mitaa, wakurugenzi wa kata, wanaitwa watendaji wa kata na mitaa, simameni kwenye nafasi zenu, mpite mkague mazingira haya kwa ushirikiano na maafisa afya. Kwangu jambo hili ni changamoto, lakini pia ndani yake ni fursa, kwa sababu tuna sheria ndogo budi kufanya nini, kuisimamia. Kwa mazingira na uchafu zipo faini kutoka 50,000 mpaka 300,000. Tena kwa mtu ambaye anatoa mara mbili mara tatu bado haimprove, kutoka 300,000 mpaka milioni, sheria ndogo inaruhusu. Kwa hiyo kwa upande ni changamoto, lakini ndani yake ni fursa ya kupata mapato kutokana na watu ambao wanakuwa wakaidi wa kufanya mazoezi ya usafi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana tusimamie jambo hili kwa karibu. Lakini nne, niombe vikundi vile vya usafi viwajibike na vitekeleze majukumu yao yaliyoomba kufanya kwenye halmashauri. Na nisema hili nikiunganisha na makampuni ya usafi, na kwamba wakati mwingine si vema tunafanya mazoezi ya usafi kama haya alafu tuende kwenye maeneo ambayo kuna vikundi au kuna makampuni na tunayalipa kwa ajili ya kufanya nini? Usafi, alafu hawafanyi usafi. Alafu tunafanya usafi wa jumla leo kwenye sehemu ambayo kampuni fulani ipo. Nataka tuone thamani ya fedha. Kwa nataka walioingia mikataba na makampuni haya, hususan mkurugenzi wa jiji na wadau wengine, kuyasimamia makampuni haya, na wakati mwingine kama kuna maeneo ya uchafu, mwakate mapato yao au commitment zenu kutokana na uchafu huo, wapunguzie malipo ambayo mnayafanya. Labda hiyo itafanya waamke na wafanye usafi kadri inavyotakiwa. Lakini la mwisho ni makampuni ya usafi. Tukitamani kuona magari ya usafi, magari ya kuchukua uchafu yawe ni magari mazima, sio gari lenyewe la kuchukulia uchafu na lenyewe pia lina pembeni linaacha uchafu nyuma yake, au kutoa harufu au kupeperusha vifungashio na kadhalika. Kwa hiyo niombe tuwasimamie kwa karibu. Kinachoonekana hapa ni changamoto pengine one or the other ya supervision kwenye kazi hii. Kwa hiyo niwaombe sana tujitokeze na tuwasimamie kwa karibu wadau hawa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nilisema ni nukta nne.
Wizara ya Afya tunaitambua siku hii ya mazingira duniani ambayo kilele chake ni siku ya kesho kama siku muhimu sana kwa ustawi wa mwanadamu lakini na afya kwa ujumla. Wizara ya Afya tunasema na tuna kauli mbiu inayosema mtu ni afya. Katika kauli mbiu ya mtu ni afya, hii inaleta wito kwa mtu mmoja mmoja, taasisi, mashirika na sekta mbalimbali kuja pamoja ili kila mtu kufanya yale yanayompasa kuhakikisha kwamba jamii nzima na mtu mmoja mmoja wanakuwa na afya ambayo ni imara. Kwa upande Wa mazingira, Mheshimiwa mgeni rasmi, wote tunatambua kwamba mazingira ambayo si safi, mazingira ambayo ni hatarishi kwa maisha ya mwanadamu, mazingira ambayo hayajazingatia utupaji sahihi wa taka, uangamizaji sahihi wa taka na mazao mbalimbali ya takataka kuwekwa kwenye maeneo ambayo si sahihi, swala hili huwa ni hatarishi kwa afya ya mwanadamu. Na kwenye hili swala la mazingira, Mheshimiwa mgeni rasmi, takubaliana na mimi kwamba nchi yetu imekuwa ikifanikiwa kwa mafanikio mkubwa sana kudhibiti magonjwa mbalimbali ya mlipuko kama vile ugonjwa wa kipindupindu kwa sababu ya jitihada kama hizi za kufanya usafi wa mazingira kwa mwendelezo. Nikizungumzia usafi wa mazingira kwa mwendelezo, namaanisha hiki tulichokifanya siku ya leo kinatakiwa kiwe ni sehemu ya maisha yetu ya kawaida, sehemu ya maisha yetu ya kila siku, na kila mwananchi aweze kukiendeleza kwenye maeneo anayoishi. Na hapo tuna ile kauli mbiu ya kusema usafi mita 5, mita 5 usafi wangu. Hii inaleta hamasa kwa mwananchi kuchukua hatua ya kuhakikisha mazingira yanayomzunguka ni safi, na kama kila ngazi ya kaya, mwananchi mmoja mmoja, maeneo ya biashara, mama ntilie na wengine wote tukadumisha usafi katika zile mita 5, basi tunaamini maeneo ya miji, majiji, lakini katika ngazi ya kaya yataendelea kuwa salama. Vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la usafi wa mazingira kama ambavyo ameweza kufafanua mwenzangu Komba, taka mbalimbali zikiachwa kwenye mazingira ni viashiria vya hatari vya usababishaji wa magonjwa ya muda mrefu kama vile magonjwa yasiyoambukiza, na hapa nazungumzia aina mbalimbali za saratani. Hivyo tunapokuwa tunahamasishana kufanya usafi huu, tutambue kwamba tunachangia uimarishaji wa afya zetu na kuepuka magonjwa mbalimbali yakiwemo magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu pamoja na aina mbalimbali za saratani. Pamoja na kuepuka haya magonjwa niliyoyatolea mfano, Mheshimiwa mgeni rasmi, mazingira ambayo ni safi kwa ujumla wake ni tunu kwa wale wanaoishi kwenye hayo mazingira. Hivyo basi, pasipo kutumia muda wako mwingi, nitoe wito kwa wananchi wenzangu, Watanzania wenzangu tuliojumuika hapa na wengine wote katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu kuendeleza kudumisha usafi wa mazingira kama njia sahihi ya kukabiliana na magonjwa, lakini kufanya maeneo tunayoishi yaendelee kuwa tunu na rafiki kwa maisha yetu ambayo tunaendelea nayo hapa duniani.